Term. Two term. Dr. Paul Nyongesa, two term. Asante. Asante sana Mheshimiwa Governor, siku yetu ya leo kututambua na pia kutupa mawaidha ya busara. Sisi kama councillors ambao tulikuwepo tuliamua kukuja pamoja kama county, na lengo letu ni kujuliana hali, mmoja wetu akiwa na shida tunasimama na yeye, na ndio leo tuliona tumtembelee gavana wetu, na pia tunamwalika, tutakuwa na mkutano wa councillors wote wa Kenya hii former, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi number one. Kila kitu governor ni number one. Ikiwa kuzungumza na wananchi, governor ni number one. Kwa mawaidha, governor ni number one. So leo tumekuja kumtembelea, amekubali na bwana governor, tunakushukuru. Mungu azidi kukupa uhai, utumikie wananchi wa hii kaunti. Hata tumesema mtu asikusumbue, wacha tu iwe tuta, wacha tu iwe tuta, ile mipango yako ulikuwa nayo ukamilishe. Hiyo ndio kuliko tutaleta mwingine aanze vyake, si tutakuwa tumepoteza. So governor, hiyo ninakushukuru kwa siku ya leo.
Kwa majina tena, mimi naitwa Margaret Aluku. Nitachukua hii nafasi kupongeza gavana wetu. Tunashukuru na kusema asante because kwa sisi former councillors kitu kama hii haijawahi kutendeka, haijawahi kutendeka. Na leo hii ninashukuru ya kwamba tumeanza njia ya kukuwa recognized in the whole nation or in the whole country. So kwa hiyo gavana wetu Paul Otuoma, tunashukuru sana. Kama jana ulitoka kwa safari na ukapata tu message jana na ukasema let them come.
Pia mimi nawashukuru sana kama viongozi ambao waliweza kuweka kaunti hii katika msingi bora, kwamba kaunti hii tuna amani, hatuna malumbano, tunafanya siasa zetu, mwishowe tunabaki sote ni wandugu. So mimi nawashukuru sana, na pia kuendelea kwamba wameshikana hata baada ya ofisi, wanaendelea kushikana na kufanya kazi pamoja kaunti nzima. So mimi naendelea nayasema ni shukrani sana, muendelee kutupatia ushauri kama kaunti, haswa sisi ambao bado tuko kwa siasa, kwa sababu mnajua msimu wa siasa unakuja na tutakuwa labda pia tunawatembelea na kuwaomba kura hapa na pale, lakini vile ile msingi mliweka kwamba tutafanya siasa zetu kwa amani, mwishowe tunabaki sisi wote ni watu wa Busia. It will be okay. I'm sure hata nyinyi mmekuwa na hiyo. Wakati nilikuwa katika ile committee, sasa najua kuna mjadala sana kuhusu hii mambo ya SHA, lakini kumbuka huyu wakati nani alikuwa siasa, Trump alikuwa anapinga hiyo vitu sana, hangaika sana. It's not encouraging. Yeah, hata saa ingine watu wakianza kuongea that our societies and saa ingine people, mimi nakumbuka pia tena tukiwa bungeni, councillors and even the way the councils used to work. And sometimes we say we must be pale bungeni tulikuwanga na very good medical skill. Sasa unapata ukitoka, unapata unaongeza na kitu kingine kidogo juu, pia tukiita hii
This is Alakara TV.